Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja kwa lengo la kuletea kipindi chako bora kabisa cha kwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kipindi ambacho kinawazindua watu kadhalika na wanabaini sasa namna ambavyo Uwahabi ulivyo ni kirusi katika jamii, lakini pia Uwahabi namna lilivyo ni dini jipya linalojitegemea, lakini pia Uwahabi ni chama la siasa ambalo lililetwa maalum kuja kuvuruga vuruga na kuharibu na kutengeneza mizozo na faraka katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu wao wagomvi wao wakubwa ni Waislamu. Ndio maana tukisema Ukatoliki ni tawi la tusema kama Uwahabi ni tawi la Katoliki, tunamaanisha kweli. Na leo tutakwenda kujua mambo makubwa kabisa kutoka katika kipindi hichi bora kabisa, ikiwa mmoja katika mwana historia wa Kiwahabi akithibitisha wazi kabisa kwamba Uwahabi ni dini nyingine ambayo inanasibishwa tu na Uislamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutujuza muda mfupi kutoka sasa, na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, na leo tuko hapa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kutueleza moja kwa moja mwana historia wa Kiwahabi akithibitisha dhahiri kwa upee kwamba Uwahabi ni dini nyingine ambayo inanasibishwa tu na Uislamu, kama namna ambavyo mawahabi wengi duniani wakijifanya wao ndio Waislamu sana, kumbe wao wana dini yao na Uislamu ni dini nyingine kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tumeangalia katika vipindi vyetu mbalimbali katika swala zima la kipindi hiki cha habari zenu tunazo, tukatazama namna ambavyo mchakato ulivyofanyika baina ya hawa mawahabi kuweza kudondosha dola Uthmania kwa taratibu ambazo walianza pole pole, wakaingiza mchakato wao kwa watu vijijini, wakatanisha watu wa mjini, wakatoa mjini vijijini, vijiji vijiji tu, ikawa hivyo na mambo yakawa yanaharibika siku hadi siku.
Yalla yalla. Tayib. Sahih.
Na leo sasa nataka tukafahamu ni mwanachuoni gani wa kihistoria wa Kiwahabi ambaye yeye ameweka wazi kwamba Uwahabi ni dini nyingine na kunasibishwa tu na Uislamu.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
mwanahistoria wa Kiwahabi ambaye amekuja kudhihirisha wazi wazi kabisa ya kwamba Uwahabi ni dini inayojitegemea.
Naam. Naam.
Ni bwana mkubwa huyu ambaye bila shaka yeye anaitwa Uthman ibn Bishr.
Naam.
Huyu ni katika wana wa historia wa Kiwahabi.
Kiwahabi.
Bwana mkubwa huyu Yamenukuliwa maneno yake kutoka katika kitabu hiki kinachoitwa Alwahabiyatu Dinun Suudiyun Jadid, kwa maana Uwahabi ni dini ya Kisaudi, tena dini yenyewe mpya kabisa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Amma almuarrikhu Uthman ibn Bishr alwahabiyi alaqidati walhawa, na yeye akaeleza kwa ufasaha sana kabisa hali akisema, ama mwanahistoria ambaye anayeitwa Uthman ibn Bishr ambaye ni muwahabi katika aqida za kiwahabi na ni mtu mkereketwa sana wa uwahabi.
Na Wahabi.
Huyu bana yeye anasema faqad kana yuthiqu huwa al-akhir huwa al-akhar tilka al-ahdathu ala mabda'i anna al-wahabiyin humul muslimuna faqat.
Naam.
Huyu bwana katika kitu ambacho yeye amekisema ya kwamba anaamini kabisa yeye, pamoja wapo wengine wana madai mfano wa haya, lakini yeye amesema tilkal ahdath, kwa maana matukio haya ala mabdai, yakielezewa mwanzo kabisa annal wahabiyin, ya kwamba mawahabi humul muslimuna faqat, wao peke yao ndio Waislamu katika hali za namna hiyo.
Ndio Waislamu.
Yani yeye huyu bwana mkubwa huyu Uthman ibn Bishr, yeye anaamini kabisa ya kwamba Waislamu pekee duniani ni mawahabi katika hali za namna hii, na hizi ni lugha za kuwapumbaza watu, yani kwa maana kuwadumaza kiakili, ili watu wawe wanajua ya kwamba huu ndio Uislamu.
Naam. Mawahabi. Watu akili. Ni Waislamu.
Lakini kumbe sikiliza maneno anayosema yeye mwenyewe Uthman ibn Bishr, anasema nini katika hali ifuatayo: wa amma khusumahum, kisha akaendelea kuwaaminisha watu ya kwamba ugomvi wao mawahabi fahumul kufar wal mushrikun, ya kwamba wagomvi wao mawahabi si wengine bali ni makafiri na washirikina.
Waislamu.
Wao wanawapumbaza watu katika hali za namna hii.
Namna hii.
Na ndio maana kama jinsi ambavyo tulivyoona katika vipindi vyetu vilivyopita, namna ambavyo wanavyowalaghai watu ya kwamba Daulatul Uthmania ilikuwa katika zama zake kulitawala ushirikina, jambo ambalo si kweli kabisa, na tutakuja kuweka wazi hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ushirikina. Hapa
Kwa hiyo wao wakawa wanajiona Waislamu ni mawahabi, kumbe maskini ni porojo za kuwadanganya watu.
watu
Wahum yatawarrau min an yusamma tilka da'wa bidini, na wao bila shaka wala wasiwasi wakajipa ujasiri na ushujaa, lakini kadhalika vile vile wakawa wanapenda kuita kabisa harakati za kiwahabi kuwa ndiyo dini yenyewe katika hali za namna hii.
Yenyewe.
Unaona sasa, Uthman ibn Bishr hapa anabainisha wazi kabisa ya kwamba uwahabi ni dini katika hali za namna hiyo.
Naam.
Maana yake Uislamu ni dini nyingine na uwahabi ni dini nyingine katika hali za namna hiyo.
Ni dini nyingine na Uwahabi ni dini nyingine.
Huyu ni mwana historia katika wanahistoria wa kiwahabi katika hali za namna hii.
Wakiwahabi.
Lakini kadhalika wa anna man sabaqa wa ayyada hadha dina, na yoyote yule ambaye atakayepupia haraka sana na akaipa nguvu dini hii ya kiwahabi, akaipa nguvu dini hii, huwa muqaddimu ala man lahiqa bihim, huyo ni mtu ambaye anayeitwa katika watu waliotangulia haraka na kujichumia mazuri kwa kuipa nguvu dini ya kiwahabi ili kuwarubuni na kuwadanganya watu.
Kiwahabi. Kiwahabi.
Akaleta na aya inayopatikana katika Suratul Waqia, aya ambayo inayosema wasabiquna sabiqun ulaika humul muqarrabun fi jannatin naim, na akasema ya kwamba waliotangulia Hao ni watu waliotangulia katika kila aina ya mazuri na manfaa.
Naam. Sabiqu ulaika naim.
Ulaika humul muqarrabun, na hao ndio watu waliokaribishwa mbele ya Allah, yani waliokaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika fi jannati naim, hao watakuwa katika pepo zenye neema za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Aya hii yani Uthman ibn Bishr ambaye ni mwanahistoria wa Kiwahabi anainasibisha ya kwamba aya hii imewaambia watu walio katika dini ya Kiwahabi katika hali za namna hii.
Wow. Kiwahabi
Sikiliza sasa maneno namna yalivyo. Ma'al fariqil kabir, pamoja na hayo kuna tofauti kubwa sana sana sana, taban fi tashbihi, katika kufananisha Uwahabi na Uislamu.
kubwa, Uislamu
Yani kuna tofauti kubwa mno.
kubwa sana.
Uwahabi una taratibu zake na Uislamu una taratibu zake katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taratibu zake.
Hakadha kanu yataamaluna maa baqiyati lkhalqi, na hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakiamiliana na watu wote katika hali za namna ambao wasiokuwa wao, yani wale watu ambao wasiokuwa mawahabi, wao walikuwa wakiamiliana nao na kuwaona hao watu kuwa ni mushirikina, na wakiamiliana nao na kuwaona watu hao ni makafiri, wakiamiliana nao na kuwaona watu hao ni mubtadiin. Yani wewe ukiikhtilafiana katika mawazo ya Wahabi, basi wewe ni mshirikina, wewe ni mtu wa bid'a, basi wewe ni kafiri na mfano wa hayo.
Mtu yao ni kafiri, we mshirikina.
Yani mawazo yao wao ndio mawazo ya nani? Ya Mungu. Sasa hawa wana tofauti gani na Wakristo?
Wani wao ndo baba mmoja mama mmoja.
Yani wao wamekuwa kama abnaullahi lmukhtara, kama ni watoto wa Mungu walioteuliwa na Mungu.
Mungu mwenye.
Sasa hii ni hatari sana.
Na kwenye Katoliki wanao watu.
Naam, na ndio maana sisi tunasema mara zote Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hii.
Ni tawi la Ukatoliki.
Kwa nini fikra zako wewe Wahabi, mawazo yako wewe Wahabi yawe ndo mawazo aliyoyataka Mungu? Yaani maana yake mawazo ya Wahabi ni sawa na aya, mawazo ya Wahabi ni sawa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Na watu wengi
Si matatizo haya.
sallallahu alaihi wasallam. Hatari sana Sheikh.
Ukitaka kulijua hilo kama mawazo ya Wahabi ni sawa na aya, we mpinge Wahabi katika mawazo yake, sio katika aya wala katika hadithi. Unapinga mawazo ya Wahabi, tayari wewe umeshakuwa mubtadi, mzushi.
Yake.
Ukipinga mawazo ya Wahabi ushakuwa wewe ni mshirikina. Ukipinga mawazo ya Wahabi ushakuwa wewe ni kafiri.
Kafiri.
Sasa hii ndio Uislamu.
Hapana.
Bila shaka Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Kwa kweli hali inatisha namna ilivyo katika hali za namna. Sikiliza sasa hatari inayokuja. Kwa hiyo wao wanaamiliana na wasiokuwa wao katika hali za namna hii. Wa hakadha kanu yarauna da'watahum, na vile vile wao walikuwa wanaona zile da'wa zao za Kiwahabi wa kaannaha dinun islamiyun jadidun, kama vile ni dini ya Kiislamu lakini dini yenyewe ni mpya kabisa.
Mpya kabisa.
Yani Uwahabi ni kama yani jinsi ambavyo unavyoonekana na ulivyo ni sawa na namna wanavodai na kudhani wao wenyewe ni Uislamu ulio mpya.
Mpya.
Sasa hebu jiulize swali, haya si mambo ya Kikristo haya. Wakristo ndio wana kitu kinachoitwa Agano la Kale na wana kitu kinachoitwa Agano Jipya.
Agano Jipya. Agano Jipya.
Leo kuna Uislamu wa kale na kuna Uislamu mpya.
Wakale na Uislamu
Hauoni kama ni balaa hili?
tawi hilo
Ndio maana tunasema siku zote Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo, yaani Uislamu mpya.
ni tawi la Ukatoliki
Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Yaani wanafanya tajdidi fil Islam, yaani wanaufanya Uislamu mpya, yaani uwe mpya kwa namna yao, namna wanavyotaka katika mazingira kama haya.
mpya kwa namna yao. Allahu Akbar.
Tawi la Ukatoliki hilo katika hali ya namna hiyo. Haithu yadhkur Ibnu Bishri, kiasi ambacho ametaja wazi kabisa Ibnu Bishri ala sabili lmithali qailan, katika njia ya mifano akisema thumma dakhalat sannatu 170 wa alf, kisha ukaingia mwaka wa 1170. Wa fiha, sikiza maneno haya, na ndani ya mwaka huo Kanat waqatu alqaraini albaladi almarufa fi nahiyati alwashmi, basi hapa palikuwa na matendo ya kuunganisha baina ya miji maarufu kabisa, tena miji hiyo ikiwa katika vitongoji vya Alwashmu. Wadhalika anna ahla Shaqra, na kufanyika kwa hayo ni kwamba watu wa mji wa Shaqra kanu ahlu sabiqatin fi dini, walikuwa ndio watu waliotangulia kuingia katika dini.
Dini
Dini inayokusudiwa hapa walikuwa ni watu wa mwanzo kuingia katika Uwahabi katika hali za namna hiyo.
Uwahabi.
Tena ikaitaja dini, maana yake Uwahabi ni dini maalumu kabisa, na dini yenyewe imeanza hapo.
Dini lumu kabisa.
Yani watu wengi ambao walioingia katika dini hiyo ni kutoka katika mji wa Shaqra, wakawa wameingia katika hali za namna hiyo.
Sham.
Haya yanasimuliwa na muarikhu Alwahabiyu, kwa maana ya mwanahistoria wa Kiwahabi anasimulia katika hali za namna hiyo.
Mwana history.
Wewe ni nani sasa pale ambapo mwanahistoria wako wa Kiwahabi yeye anasema Uwahabi wenyewe ni dini katika hali ya namna hiyo? Tena cha ajabu akasema ni dini iliyonasibishwa katika Uislamu lakini mpya katika mazingira kama amka, hili genge ni genge la hovyo kuliko ambavyo unavyofikiria katika hali za namna hii, katika mazingira haya. Wabadhalu amwalahum, na akasema yani miongoni mwa watu ambao walikuwa wa mwanzo kuingia katika dini hiyo ya Kiwahabi waliotoka katika miji ya Shaqra, anasema wabadhalu amwalahum wa anfusahum, na walitoa mali zao na hata nafsi zao fi nasrati lislami walmuslimin, katika kunusuru Uislamu huu mpya, lakini kadhalika na kunusuru Waislamu hawa wapya katika hali za namna hiyo.
Nafsi zao. Wapya.
Unaona mauzauza. Sasa hili neno la kutaja Uislamu ni neno la kurubuni watu na kuwalaghai watu wahisi kwamba Uwahabi ndio Uislamu wenyewe, lakini wakati ambao sivyo jinsi ilivyo.
Uislamu wenyewe.
Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine kabisa katika hali za namna hiyo.
Nyingine nyingine.
Lakini kwa mazingira haya, wakanu hum awwal man baya Sheikha Muhammadan wa ibn Saud. Lakini kadhalika na wao ndio wale ambao walikuwa watu wa kwanza kabisa, watu wa Shaqra, kuwekeana mikataba, kukubaliana na Muhammad Abdul Wahhab pamoja na Muhammad Al Saudi.
Na Muhammad as-Saudi.
Hawa sasa wakawekeana mikataba, wakakubaliana katika hali ya namna hiyo.
Allahu Akbar.
Swali, wanakubaliana katika nini?
Nini?
Bila shaka wanakubaliana katika Uwahabi ambayo ni dini mpya.
Mpya.
Wanakubaliana katika Uwahabi ambao baina ya Uwahabi na Uislamu ni dini mbili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Tofauti.
Fa'adhumat wat'atuhum, basi kule kutambulika kwao kukawa kukubwa mno kabisa, ala ahli alwashmi, katika watu wa maeneo vitongoji cha Washmi. Washtadda bihim al-amru wasaru maljaa bitawafi almuslimina wa ghazatihim, basi ikawa ndo sehemu ya makimbilio ya mawahabi, wakawa wanakimbilia katika miji ambayo tayari uwahabi umepokelewa hapo kwa uzuri zaidi, kwa watu wengi wakawa wameupokea uwahabi katika mazingira hayo. Lakini kadhalika na hata mipango ya kivita ikawa inapangiwa hapo katika maeneo kama haya, katika mazingira kama haya. Haya ni maneno yamesemwa na mmoja miongoni mwa wana wa vyuoni wa kihistoria wa Kiwahabi katika hali za namna hii.
Wa kihistoria wa Kiwahabi
Hivyo yoyote yule ambaye atakayeacha akili yake huru na kadhalika akaisoma historia ambayo iliyonyooka, akaachana na zile historia za uongo uongo walioelezewa wao kwa ajili ya kupromo uwahabi wao, akafungua akili yake, wallahi bila shaka kila mmoja atasema subhanallah, ili genge ambalo bila shaka tumejiingiza au tuloletewa ni genge hatari mno, ambalo wasfu wake ni kuwatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu na kuwaingiza katika dini jipya hilo la Kiwahabi.
huru. Kiislamu la Kiwahabi.
Na hata tumeona wale ma-British pamoja na majasusi wa Kiingereza Na majasusi wa Kifaransa walisema kabisa hii ni dini ambayo jaat mutatarifa, imekuja mwishoni mwishoni.
Wa Kiingereza Wa Kifaransa. Mwishoni mwishoni kabisa
Maana yake hata wao ma British pamoja na majasusi wa Kiingereza pamoja na majasusi wa Kifaransa wanakubaliana 100% kwamba Uwahabi ni dini, tena dini ambayo ilikuja hapa mwishoni mwishoni, kama anavyosema mwanahistoria wa Kiwahabi ya kwamba hii ni dini na kuna watu wa Shakra ambao walikuwa ni wa mwanzoni mwanzoni katika kujiunga katika dini ya Kiwahabi katika hali ya namna hiyo.
wa Kifaransa. Ni dini. Kuja mwishoni mwishoni hapa Kiwahabi.
Amka ndugu yangu, Uwahabi ni dini nyingine inayopachikwa pachikwa katika Uislamu ili kuwatoa watu katika reli iliyokuwa sawasawa. Na ukitaka kujua hayo, tazama mengi yaliyo katika Uislamu yanakataana na mengi yaliyo katika Uwahabi katika hali za namna hiyo.
Katika Uwahabi.
Lakini kadhalika, kwa kuwa wao wanasema ni Uislamu mpya, maana yake kuna Uislamu wa zamani.
Wa zamani.
Basi kwa mazingira kama haya, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kwa sababu Ukatoliki una agano la kale ambao maana yake Ukristo wa kale, na una agano jipya kwa maana Ukristo mpya.
Kale. Wa kale. Jipya wa Kristo wa mpya.
Kwa hali hii sasa, na kwa kuwa Wahabi naye anabaini kwamba kuna Uislamu wa kale na sasa kuna Uislamu mpya, tunawaambia Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Kale. Mpya. Ni tawi la Ukatoliki.
Zindukeni enyi ndugu zangu katika hali ya namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa bila shaka umemsikia vizuri Uthmani Ibn Bushri namna ambavyo alivyoeleza kwamba Uwahabi ni dini ambayo yenyewe inajitegemea, na tena kuna watu ambao wao walikuwa ni wa kwanza kuupokea na kuanza kupromo au kuanza kueleza huo uwahabi wenyewe, hali ambayo ni hatari sana. Na lengo la uwahabi ni kuja kupigana vita na kupambana na Uislamu au na Waislamu, kwa sababu wao ndio wagomvi wao, lakini wao hawawezi kwa hata moja kupambana na Wakatoliki au Wakristo, kwa sababu wao ni tawi moja katika hali za namna hii. Ndio maana unaona mambo yanakuwa kwa upande wao utulivu, amani ya kutosha. Ukijulikana tu wewe ni Muislamu, basi kazi inaanzia hapo. Kwanza hawaangalii heshima yako ni nani, umri wako, anasema chochote, matusi ndio kazi yao. Kwa sababu gani? Wanapambana na Uislamu na wao wanahuisha ili dini lao jipya ili la Kiwahabi, lakini pia na Uislamu wao mpya ambao kwenye Qur'ani haukuzungumzwa wala Mtume hakuzungumza Uislamu mpya. Sasa wao sijui wameutoa wapi. Tawi la Kikatoliki, angalieni, kuweni makini sana. Leo katika kipindi hichi cha habari zetu tunazo Uwahabi ni tawi la Katoliki, tutakwenda kutazama pia katika sehemu ambayo ni maalumu sana. Leo tunayo subtopic, kwa maana tunacho kipande ambacho katika kipindi chetu hichi tutakwenda kutazama mawahabi mitandaoni. Wao huko mitandaoni wanazungumza nini, au kuna matukio gani ambayo yanaendelea ya kiwahabi huko mitandaoni. Hivyo kipande hichi ni muhimu sana, usikubali kabisa kikupite au ukikose. Kina ladha, lakini pia utabaini mengi, akili yako itafunguka, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana, usibanduke. Kipindi hichi kinaanza hivi punde.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Na twende sasa tukatazame namna ambavyo Uwahabi mitandaoni ulivyo. Leo tuna Dr. Saidna Yusuf atakwenda kutujuza kunako Uwahabi mtandaoni kuna nini huko hapo. Sasa kipindi hichi ni bora sasa, usikubali kabisa ukakosa nafasi ya kukitazama, kwa kuwa kuna mambo mazuri makubwa kabisa ambayo utakwenda kuyajua, hasa ukiacha akili yako huru, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Nadhani katika kipindi chetu cha habari zetu, habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Katoliki.
Yalla yalla.
Leo tunayo nafasi ndogo tutakwenda kutazama namna ambavyo Uwahabi mitandaoni.
Sahih.
Sasa nataka tukaone namna ambavyo Wahabi ambaye aliyodumu kwa miaka isiyopungua 10 katika uwahabi huo, na akatazama taratibu za kiwahabi zinavyokwenda, na sasa kaamua kutoka katika uwahabi kaja katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam.
Sasa je, huyu bwana amekutana na yapi ambayo aliyomfanya sasa leo akatoka katika uwahabi na kuja kwenye dini ya Uislamu?
Sahih. Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Tukiangalia hapa katika skrini yetu tunamuona huyu bwana alikuwa Wahabi, na bwana mkubwa huyu ni imamu katika Masjidul Khairia.
Naam. Naam. Naam.
Huyu mwamba ni imamu katika Masjidu Al-Khairia, lakini yeye anasema kama jinsi ambavyo unavyomsikia hapo.
Mwamba huyo.
وقد كنت مع الفرقة الوهابية أو التي تسمي نفسها السلفية المعاصرة وتنسب نفسها إلى السلف،
Tayib, anasema waqad kuntu ma'a alfirqati alwahabiyya au allati tusammi nafsaha as-salafiyatu almuasara.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema ya kwamba mimi nilikuwa pamoja na kikundi cha mawahabi, kikundi ambacho kinachojiita chenyewe kwa nafsi yake ya kwamba wao ni masalafi, hasa masalafi wenyewe uchwara au wazamaza sasa, kwa sababu salafi ni mtu ambaye tayari kaishapita.
Naam.
Sasa wewe upo, unakuwaje salafi katika hali za namna hiyo?
Unakuwaje salafi?
Kwa lazima haya mambo watu watazame vizuri.
Naam.
Naam, sasa yeye ameweka wazi kwamba yeye alikuwa katika kundi hilo la masalafi au mawahabi ambao bila shaka na amekaa katika uwahabi huo, tena uwahabi au usalafi unaoitwa almuasara, uchwara, kwa maana wa zama zetu za sasa katika hali za namna hiyo.
Lakini Za sasa.
Tena akasema
وتنسب نفسها إلى السلف.
yallah, anasema watansibu nafsaha ila salafi, na ili kundi namna lilivyo linajinasibishia lenyewe la kwamba hilo kundi ni miongoni mwa masalafi, lenyewe linajinasibishia, sio limenasibishwa na Mwenyezi Mungu au limenasibishwa na Bwana Mtume.
Naam. Hilo kundi hilo.
Ni lenyewe ndilo linalojinasibishia lenyewe katika hali za namna hiyo.
Limejinasibisha. Naam.
Sasa akawa anafurahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa huko. Msikilize namna anavyosema aliyekuwa Wahabi.
Wahabi.
وأكرمني الله سبحانه وتعالى بعد أن أمضيت 10 سنوات تقريبا أو أكثر قليلا مع هذه الفرقة.
Naam.
Tayib, anasema wa akramani Allahu Subhanahu wa Ta'ala baada an amdaitu 10 sanawati takriban au akthara qalilan. Anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikirimu baada ya kuwa nimemaliza katika huo uwahabi miaka 10 takriban au akthara qalilan, au zaidi ya miaka 10 kidogo, katika hali ya namna hiyo, maa hadhihi alfirqa, nikiwa pamoja na kundi hili la mawahabi katika hali za namna hiyo.
Kundi hili Mawahabi.
Bwana mkubwa huyu anamshukuru Mwenyezi Mungu, anafurahi kwa Allah kumtoa katika balaa la uwahabi, sababu wahabi ni balaa, ni balaa, ni mtihani, yani uwahabi.
Hii Wahabi. Naam.
Basi tu watu wanakuwa hawajaelewa katika hali ya namna hiyo. Lakini akaomba dua huyu bwana mkubwa. Sikiliza dua ambayo ameiomba, namna alivyosema kwa ufasaha wa hali ya juu. Sikiliza dua yake.
أسأل الله سبحانه وتعالى لأتباعها الهداية كما أكرمني الله بهذه الهداية.
Tayib.
Mashallah, bwana mkubwa huyu anasema as'alullaha subhanahu wa ta'ala liatba'iha alhidayata kama akramani Allahu bihadhihi alhidaya. Anasema namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wafuasi wa uwahabi, Allah subhanahu wa ta'ala wajalie wapate hidaya, kwa maana wapate muongozo au uongofu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama akramani Allahu bihadhihi alhidaya, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyonikirimu mimi kwa kunipa yani hidaya hii, yani uongofu huu, kunitoa katika balaa hili la genge hili la kiwahabi katika hali ya namna hii.
Wahabi. Kunipa hidaya na fungofu huu la kiwahabi.
Akasikisha akasema, sikiliza maneno yake.
أنا والله لا أجد نعمة أكبر من أنني رأيت الحقيقة ورأيت الحق واهتديت إلى طريق العلم والعلماء وأكابر أئمة هذه الأمة الأعلام، واهتديت إلى التراث الإسلامي الغني بكثير من العلوم الإسلامية، وهداني الله لأوليائه وطريق أوليائه، والحمد لله رب العالمين.
Ya salam. Mwamba huyo anasema wa ana wallahi la ajidu ni'matan akbara min annani ra'aytu alhaqiqata ra'aytu alhaqqa wahtadaytu ila tariqi alilmi walulama wa akabir a'immati hadhihi alummati wala'lam wahtadaytu ila turath alislami alghani bikathirin min alulumi alislamiyya wahadani Allahu liauliyaihi wa tariqa auliyai walhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Tayyib.
Mwamba anasema, na ninamwapa Allah subhanahu wa ta'ala, sijawahi kupata neema iliyo kubwa zaidi katika dunia hii isipokuwa ni pale ambapo Mwenyezi Mungu aliponifanya nikaujua ukweli wa genge hili na nikaiona haki wapi ilipo, ni katika dini ya Kiwahabi au ni katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam.
Nikaona haki ipo katika dini tukufu ya Kiislamu.
Ipo katika dini tukufu ya Kiislamu.
Bwana mkubwa huyo anasema hivyo. Tena anasema kisha nikapata mwongozo ila tariqi ilmi, kufata ilmu mahala ilipo. 90% ya mawahabi wanakwenda kwa mihemko na hisia, wakisi wanajua sana, wakati maskini ukiwatazama ule ufahamu wao, uelewa wao, maarifa yao ni 0.0.00.
Kumbe vile ni 20.
Lakini balaa hajui na hajui kama hajui, na bahati mbaya yani hataki kufahamishwa kama hajui.
Hataki pia kufahamishwa, hajui.
Hiyo ndo shida ilokuwepo.
Yaani wao walichofanikiwa zaidi ni porojo peke yake.
Naam. Bas, yani ni mtu ambaye anakuwa hajui na bahati mbaya hajui kama hajui na wala hakubali kujulishwa kama hajui.
Hataki kama hajui. Kama hajui.
Hilo ndo balaa zito zaidi duniani.
Na ni wote.
Ndio lilowapata genge hili la Kiwahabi. Hilo ndo balaa lao ambalo lilowakuta.
Naam.
Sasa anasema nikapata kuongoka kwa kwenda katika kwa watu wenye ilmu na wanavioni na wakubwa katika aima ambao wao wamekuwa kama bendera yenye kuongoza watu. Lakini kadhalika wahtadaitu ila turathi lislami lghani, lakini kadhalika na nikaongoka kwa kushikamana na desturi na tamaduni za Kiislamu zilizo tajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tajiri. Allahu Akbar.
Uislamu tamaduni zake ni tajiri bana.
Tajiri. Naam.
Uislamu turathi yake, desturi zake ni tajiri.
Tajiri.
Lakini katika genge la Kiwahabi akakuta kwamba turathi za Kiislamu ni kidude kidogo sana.
Akiwa Wahabi. Dogo.
Ndio maana utakuta katika masuala ya Kiwahabi kila unachofanya wewe bid'a, kufru, shirki.
Bida.
Kwa sababu gani? Kadude kaliko ndani ya hicho Kiwahabi ni kadogo.
Ni kadogo, uwanja ni mdogo.
Sasa uwanja kwa kuwa ni mdogo, sasa kidogo tu umetoka nje ya chake. Sasa hii ndio hatari ya Uwahabi katika hali za namna hii la kisiasa hilo, yani ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Chama hilo, ili chama hili. Allahu Akbar.
Lakini akasema bikathiri min alulumi alislamia, nimeongoka kwa kupata ilmu nyingi mbali mbali katika ilmu za Kiislamu. Wahadani Allahu liauliyaihi, na Mwenyezi Mungu akaniongoza kupita katika zile njia za mawalii wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tariqa auliya, na njia zile za mawalii.
Allahu Akbar.
Walhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote.
Ulimwengu wote.
Sasa basi, baada ya kuwa mwamba huyu ameyasema maneno haya, akaja anasema, hebu msikilize hapa kwa uchache kabisa.
والسبب في تركي للوهابية أو السلفية المعاصرة هي دراستي للفقه، وكما تعلمون طريقة الوهابية وأصول الوهابية تختلف تماما عن طريقة المذهبية.
Ya salam, anasema wasababu fi tarki lilwahabiyya au salafiyati almuasara hiya dirasati lilfiqhi, wa kama ta'lamuna tariqa alwahabiyya wa usul alwahabiyya takhtalifu tamaman tariqi almadhhabiyya.
Yalla tayib.
Na hapa ndipo nitapoishia, tutakutana katika kipindi kijacho.
Tayib. Tika kijacho.
Anasema na sababu iliyonipelekea mimi kuachana na uwahabi au ambao unaitwa usalafi uchwara ni kwa sababu mimi Nimesoma fiqhi.
Uchwara. Naam.
Sasa aliposema maneno haya, kwa kuwa amesoma fiqhi, kaisomaje? Kwa utaratibu gani? Na nini kilichomjulisha ya kwamba huku ulipo umepigwa? Tukutane katika darasa lijalo, tutaendelea na mwamba huyu akibainisha sababu za yeye kuachana na Uwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sababu Uwahabi wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa Uwahabi mitandaoni, namna ambavyo kilivyo, unaona sasa namna kidume umwamba huyu alivyoweza kukaa vizuri, akamshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye hili chama hili dini la Kiwahabi, na sasa karudi katika Uislamu, dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndugu yangu ambaye umegubikwa na kupumbazwa akili yako na ili dude ili kadibwasha aka Kiwahabi, akachama ka siasa aka dini la Kiwahabi hili, ndugu yangu amka, hebu zinduka sasa, iache akili yako huru ili upate kujua namna gani unaweza kujinasua katika mtego wa chama hili la Kiwahabi, dini la Kiwahabi, dini ambalo halina utaratibu wa Mwenyezi Mungu isipokuwa wao wana taratibu zao, wana miongozo yao. Ndio maana kitu kadogo sana, kile kitu kwao ni chepesi mno, yani neno dini yao ni kitu chepesi sana, ambapo hakimpi mapana ya kutafakari, ya kufanya tafiti, ya kumpa mambo makubwa kuingia ndani yake. Yeye Uwahabi hawana nafasi hiyo, kitu ambacho sasa kinawafanya kila kitu kidogo ushiriki, bid'a, mara kufuru, mara mshirikina, kwa sababu upana katika dini yao ile la Kiwahabi hakuna. Sa Uislamu mapana ni makubwa, watu wanaweza wakazama katika elimu mbalimbali wakabaini mambo makubwa makubwa. Ndivyo namna ambavyo Uislamu unavyotaka. Uwahabi mmepigwa changa la macho, kama mlivyoambiwa kwamba Uwahabi ni dini imekuja mwishoni mwishoni, lakini pia Uwahabi ni dini limekuja la kisasa, dini jipya hilo. Maana yake tawi la Katoliki hilo. Ndugu yangu, zinduka, amka. Hali sio nzuri, mawahabi wenzako tayari wamezinduka. Allah amewapa muongozo uliokuwa bora, na sasa amekuja katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake Uislamu. Na wewe sasa fungua akili yako, tunakukaribisha njoo katika dini tukufu ya Kiislamu ili mambo yaweze kwenda, uone ladha na utamu unaopatikana ndani ya Uislamu. Hapo utakuwa umefanikiwa sana. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi hichi, mwangalie sana mwanao anakwenda kusoma wapi. Anaweza kwenda kusoma, kaenda kusoma Uwahabi na asiusome Uislamu. Akitoka alipokwenda kusoma, akirudi tu anaanza na wewe, maana yake hichi hakifai, hichi sicho, hichi ndicho, hichi vile. Sasa kitu ambacho kinaweza kutengeneza mpasuko wa familia, mpasuko wa jamii, lakini pia mpasuko hata maelewano yanaweza kukosekana, hali ambayo ni hatari sana. Msomeshe mwanao Uislamu na asisome Uwahabi, kwa Uwahabi ni kirusi kwa jamii, Uwahabi ni balaa kwa jamii, Uwahabi ni kidibwasha ambacho hakina utaratibu uliokuwa bora kwa jamii na umma kwa ujumla, hali ambayo ni hatari. Hivyo kuwa makini wanaosoma Uislamu na asisome Uwahabi, kwa Uwahabi ni chama ambalo halina mtiririko uliokuwa mzuri kabisa. Nikualike tena, endelea kuwa nasi katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi chetu hichi cha habari zetu tunazo. Uwahabi ni tawi la Katoliki, lakini pia ikiwa ndani yake kunacho kipande ambacho kinachosema Uwahabi mitandaoni, usije ukakosa kabisa ili jambo ni tamu na lina ladha ya aina yake. Nikwambie tu baki nasi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.